Nani ndo king?
Nani ndo king?
Backstage John liwachafua, nani ndo king?
Nani ndo king?
Ohms Law Joe ashanitambua, nani ndo king?
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Huwa, huwa. Nani ndo king?
Mi ndo king king.
An iluonga ni word ma aratego tatiyo matek. Hey. An iluonga ni word ma kama donje to weche na pek. Hey. An iluonga ni word ma aratego tatiyo matek. Hey. An iluonga ni word ma kama donje to weche na pek.
Wewe
Kama amako to an ema atega. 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 Nani ndo king?
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Blazers Joe ashanitambua, nani ndo king?
Nani ndo king?
Triple Gang Joe ashanitambua, nani ndo king?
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 Mi ndo king king.
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Blazers Joe ashanitambua, nani ndo king?
Nani ndo king?
Triple Gang Joe ashanitambua, nani ndo king?
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Ati nani ndo king?
Mi ndo king king.
Ati adi na rap kijaka, hiyo ndo mafans wanataka.
Jaka.
Kwani reverse call napiga maganji ninazo hakuna matata.
Wanataka.
Ushajua na ball be records naingia kama kichwa yangu shawaka.
ushajua na Ball Records naingia kama kichwa yangu wewe.
Ndo King Kong, you were wrong wrong, basi buda mbona wanifata? And they already know this dick is long, ndio maana wasupa napata.
Ndio maana
Na waosha juu hadi muogi, one man na sipensio mbogi.
wewe
Dem yako na mpiga dogi, ginyo
dem yako na mpiga dogi, kinywa mingi mazee hazinogi.
flow zangu mna iga, ndo hii nyingine pia iga.
Iga. Iga.
Jilete mwenyewe nigga, jilete mwenyewe nigga.
Wewe flow zangu muna iga, ndo nyingine pia iga, jilete mwenyewe nigga.
Flow zangu mna iga, ndo hii nyingine pia iga.
Alright, tuna speak about the young king in the house, in the building.
Wewe
Nimewambia leo sasa tukizungumzia kuhusiana na king naona kama watakuwa ni wengi. Anyway, niko na Sheddy Curls, atakuwa anajieleza sana ndani ya studio. Sheddy Curls, karibu sana.
thanks bro,
How are you doing? Mambo vipi?
I'm cool, mambo dope mazee.
So Sheddy Curls, why mbona unajiita king, man? King, king, king ni jina ya wazito. Mbona unajiita king?
Najiita king juu hiyo ndo last, yani hiyo ndo jina yenye watu wamenipatia. Mimi ni king, yani wamenitambua mimi ni king. Hiyo ni ngoma kujitambulisha kwa industry, imeingia na ubaya.
So hiyo ndo ilikuwa ngoma yako ya kwanza?
No, si ngoma yangu ya kwanza, but it was my first project this year.
Unajua tangu corona ikuje bro, watu wengi hawako shule. Watu wengi hawako shule. Mimi nakushuku wewe shule umemaliza ama tuko shule lakini corona imetupatia nafasi ya kuingia studio.
Sure. Shule tulimada bro, high school tulipass, tukaenda campus, wengine wakakuwa manas. Mimi nikaamua kufanya mass communication, yani media, ndio maana kwa entertainment man.
Bas, karibu sana. Anyway, sasa wewe kwa sababu unafanya mass communication, kamera yako ndio ile. Nataka utukaribishe sasa kirasmi na tutambulishie kuwa Sheddy Curls ni nani.
Yo, what up my people? Big up from Cast TV. It's Sheddy Curls aka Gafu wa Mada. Straight out of 001 Mombasa wananitambua. K Hood Kiembeni, you know how we do this mazee. Hiyo ndo base tumetoka moja na Masauti Kiembeni. Hapo ndo tumetoka.
The OG must be respected.
Must be respected mazee.
So hebu tuongezee sasa, tuzungumze kuhusu Sheddy Curls. Sheddy ndo jina lako. Sheddy inamaanisha ni Shadrack kama
Yeah, Sheddy ni abbreviation ya jina yangu.
na Curls inatoka wapi?
Curls ni jina nilipewa nikiwa chuo. Juu nilikuwa na nywele singa. So unajua nywele singa?
Aha.
Yeah, nywele zina kali yani.
Aha, okay.
Sasa ikakuwa ni look mazee, nikakuwa napiga look hapo Sheddy Curls. Jina ikajipa.
Kumaanisha shuleni yani tulikuwa wajeuri kimpango.
Si wajeuri lakini tunajua pia lazima tutulie kiasi, lazima tusisumbue. Lazima tucheze hapo tu balance hapo, kuchachisha pia lazima.
Lazima uchachishe. Shuleni ulikuwa unapenda subject gani wewe?
Mimi nilikuwa napenda chem.
Ulikuwa unapenda chemistry.
Nilikuwa napenda chem.
Watu wanaogopa chemistry kwa sababu inakujaga afternoon alafu ndo muda wamekula simu, wamechoka, wanataka kulala.
Si nimekushow mimi ni king bro.
Anyway, so Sheddy, wewe ulikuwa unapenda chemistry. But now chemistry yako katika rap inakuwa nzuri sana kwa sababu you're doing great, yani naona kazi yako nzuri. So what's the chemistry ya wewe kupenda chemistry kutoka kwenye chemistry na kuingia kwenye mziki, kuamua kufanya mziki? Ulifikiria vipi hiyo story?
Mambo na chemistry tulifanya sababu sielewa this generation.
Yes.
Wazazi wa siku hizi wanataka watu wasome ndo na kijiji waone.
Kabisa.
Sasa sisi tulisoma tukajituma lakini music it was just our passion, yani ilikuwa passion yangu ile Nikajituma mdogo mdogo ikajipa.
Aha. Aha.
So nikasema after high school nitaendelea na hii career yangu ya music. Na ndio hivyo tu nikaingia.
Yes. Alright, mpenzi mtazamaji, kila siku mimi wakati naleta wasanii hapa ndani ya studio, I always learn a new thing. Sheddy Curls ananiambia wazazi wanataka watoto wasome ndio na kijiji waone. Nilikuwa sijui hilo. Anyway, wapo wasanii wengi waga wanasemaga, wakati nilikuwa na Frank D hapa alisema mimi nilisoma, mzazi alinipeleka shule nikasoma, baada ya kumaliza shule basi nilichukua ile degree yangu nikapelekea mzazi nikamwambia hii ndio yako, lakini mimi naenda kufuata usanii, ndio usanii ndio wangu. So Sheddy Curls, that's how you did.
That's how you do it, man.
So mzazi alichukuliaje wakati wewe uliamua kuingia katika music, ama mzazi ya juu unacheza chini ya wabe?
Anajua but anacheki tu.
Anacheki tu.
Anacheki tu, eh.
Hujampatia official information kuwa mimi ni artist ama
Aswa, wanajua, wanacheki tu na wanasupport tu kiplani.
wana support kiplani. So mzazi wako yeye anajua wewe ni msanii, pengine amewekeza, anasema mwanangu nenda studio ndakuwekea hizi 2 3 shilingi, kafanye 1 2 3.
Paro anajua Sheddy ni msanii, Sheddy Curls ni msanii, lakini upande wa kuwekeza unajua king lazima jitume.
Yes.
Na mimi ni king, Na lazima pia heshimu king kwa industry.
King lazima ajitume. So nikikuangalia bado kiumri bado wewe mdogo, sijakataa. Naweza kulinganisha na wasanii mastaa kama Ibra, ambapo nikikuangalia naona pia usta wako unakuja, you know, you understand. Ukizungumzia kuwa unajituma kama king, na unajua mziki ni kitu ambacho it's any business, na in any business lazima capital inakuwa involved. Wewe what's your source of financial source ya wewe kuwekeza katika mziki?
My financial source ni mi upiga job. Mi upiga job na kuanga nimepewa job na budangu, na hapo sio ndo naweza sema hapo budangu na nani finance juu napiga job.
Yes. Wow. That's
So yeah, napiga job then napata do, then I invest in my music.
Umeniambia huko na watu wanakusimamia. Is it a management ama ni washikaji na ni watu gani hao?
So at first time tulitwa Rada Gani ilikuwa under Miracle Entertainment ya DJ TK.
DJ TK. TK kama unamtambua sana kutokea Mombasa.
Yeah, DJ TK. Yeah.
The only mask DJ. Yaani kabla corona ikuje yeye ndo DJ alikuwa anavaa mask Kenya peke yake.
The only mask DJ, yani oni msee ametuokolea mbaya. Kabisa. Shout out to DJ TK.
In fact anybody alikuwa anavaa mask apart from Masagions alikuwa DJ TK.
Kabisa.
So mlikutanaje na TK na mkamua kuwa anataka aendeleze sanaa yako, ama mna uhusiano gani wewe na DJ TK?
Like TK aliona project zetu before, project zangu, and he was like interested, akaona kuna talent hapo, ni mali tunaweza invest na ni mali tunaweza piga biz.
Okay, so kitu ambacho nimekupenda kwako ni you have the confidence in making it in this industry. Na ukiangalia hii industry ina watu wengi sana, so ni kitu gani ambacho unahisi wewe kama rapper ama artist, kwa sababu pia kuna nyimbo ambayo nimeona chorus umeanguka sana, inaitwa Jungle, nitakuwa nacheza hapo baadaye.
Biz. Biz.
Ni kitu gani ambacho unahisi kuwa umetuletea ambacho tutamkubali nacho Sheddy Curls?
Sheddy Curls ni msanii mwenye ambao nimejileta na a secular style, but I'm trying to come up with my own style. Kama Jungle ni ngoma ambayo nimeipiga afro, like ukisikia the beat it's like afro type, lakini mimi nimeichapa kama Kiswahili Kiswahili hivi, kama kigengeton si gengeton, alafu chorus nikaingiza bado naimba. Yani mi rapper, mi singer, striker na bado nacheza kaa winger.
Ehe. Hebu huyu msanii naona ni kama ana moto fulani hivi ambao naufurahia mzuka fulani.
Kabisa.
Hebu atupatie rap fulani, freestyle nzuri tu ambayo ni safi pale nyumbani. Hivi wanafunzi wameambiwa warudi shule, eh? Lakini sio wote. Tupatie freestyle, twende kazi.
Kuhusu nini?
Anything ambayo unahisi kuhusiana na wanafunzi. Wanafunzi wako nyumbani sasa wanatazama na wazazi. Nataka tupatie freestyle kuhusiana na wanafunzi na wazazi pale nyumbani, and they're gonna be going back to school, you understand? So tupatie kitu.
So utanipa beat ama nianguke hivyo hivyo?
Anguka tu, it's a freestyle thing.
Cheki. Watu wanaenda home na itabidi nimeanguka. Freestyle ziko nyingi kwa kichwa, cheki inashuka. Alafu home bana si kuna panda shuka. Watoi wanaenda shule kwenda kusoma. Cheki bana tunacheki hizo chuom. Watoto wako home bana wanavuta ndom. Alafu bana watoto wamejaa ma stress.
Asante sana, asante sana.
Maana home kuna nyingi bana case. Alafu bana freestyle nazi drop kama chess. Mi na play game easy bana buda wezi rest. Sheddy Curls gafo mdani kona Sweet K. Cheki beat bana bana hajani K. Lakini bado nazanguka kama the T A.
Karibu sana. Katika freestyle yako kuna kitu kimoja nimekichukua.
What up?
Watoto wako home wanavuta ndomo.
Vijana wengi wamepotea sana. So sijui kama wewe ni kati ya vijana ambao wamepotea, hatuwezi kujua ama uko sawa. Alafu kitu cha pili, ni kitu gani ambacho unaweza kuambia vijana ambao waga wanatumia mihadarati, you understand, ndio kufanya mambo yao, you understand?
So firstly, ningependa kuclarify, Sheddy ni msanii mwenye ambao hayuko into any drugs. I'm into music and music alone, entertainment. Unajua tu siku hizi unajua anaweza kumistake ukiwa na msanii unasema oh huyu ako kwa drugs, lakini Sheddy Curls ni msanii mwenye ambao anapiga music pure. Yani I'm ever sober, naingia sober, stage sober, na hivyo ndo tunapiga kazi.
So
Then ningependa kuadvise mavijana mazee, let us invest in our talents. Vijana wengi tuko na matalent, so tusiingie kwa drugs. Kama wewe ni msanii roga, piga rap mazee, tutoke mazee from 001 straight out na Kenya kabisa. Wasio invest kwa talent.
So wewe ni rapper stone singer. Kulingana na wewe, where do you think potential yako iko poa sana katika rapping na singing?
Mimi ni artist.
Wewe ni artist.
When you talk about artists, nikitaka leo nitaimba, nikitaka kesho nitasing, nikitaka kesho nita spoken word, nikitaka kesho nitaimba kwaya.
Yes.
Yaani ndo mziki wangu.
Anyway, anaitwa Sheddy. Nimependa sana confidence ya kwake, nimependa sana anavyojituma, nimependa sana anavyoongea, nimependa sana kwa sababu this is a star. Ukizungumzia superstar, you speak super, somebody who has confidence. Then star ni mtu ambaye ni kioo cha jamii. That's why we talk about superstar. Kama ulikuwa hujui maana ya superstar kulingana na DJ Sweet K, not anybody else. Anyway, it's all about Sambuta Psalal Show and we are the king, the young king ambaye amekuja kuwakilisha, kutisha, kubisha. Na usipofungua basi Sambuta Psalal Show itapita na dirisha.
Tapita na dirisha.
Joe shanitambua, nani ndo king?
Hey, nani ndo king?
Triple Gang Joe shanitambua, nani ndo king?
Nani ndo king?
Nani ndo king?
Hey, nani ndo
Antenna for you right now, for you I did rap in the booth right now.
Yeah.
Now, now, now.
Yeah. Ananikona komi.
Alright, na feel niko na OG fulani hivi yani, alafu na feel niko na gangster fulani, lakini let's not speak about gangster.
Ananikona komi. What up?
Niko na youngster. We're not speaking about gangster, we're speaking about the youngster anaitwa King aka Sheddy Curls. Sheddy Curls, inspiration ya hii nyimbo yako ya Jungle ni gani? What's up with the jungle? Sababu tukizungumzia jungle, tunazungumzia msitu, alafu huko kuna Rambo nini na vita fulani hivi, yani watu wanaishi vizuri.
So Jungle inspiration yake, like jina ni Jungle but si mambo na msitu. So nasema jungle jungle your body mama.
Yes.
So kuna time bana nilikaa nikapata dem fulani hapo. Tunaelewa tu bana, alafu mikakati, true story, mikakati nikampata dem fulani nikamuelewa.
True story hiyo.
Alafu yani nikamuelewa mpaka anampigia story PA wangu.
Mimi alafu sikuelewi yani. Ulipata dem fulani ukamuelewa, mimi sikuelewi.
Nilipata dem fulani nikamuelewa.
Ulimuelewa vipi? Alifanya nini?
Yani kihisia. Naam, so ikakuwa inspiration yeah.
Ulimpenda yani.
So nikakuwa nimekufia huyo dem ba, alikuwa nimemdedi. So nikakuwa nachapia PA wangu, by the big shout out to Amnikas Official, my PA music, official music PA. Ni msana ni push sana. Alafu big shout out to K Hood Kiembeni, straight out on by the hao ndo wasemazo wananitia mazee motisha mbaya. Wasi wa Kiembeni, hapo si unajua Kiembeni hapo mali tumetoka na masauti.
Sasa kabisa.
Wasi hapo wanatuambia mazee, Sheddy keep on pushing mazee.
Aha, kabisa. So una uhusiano mzuri na Masauti, eh?
Yeah. Yeah.
Na mbona mjafanya collab pengine na Masauti?
So collab na Masauti maybe ita come in the future. Kumekuwa na ma technical issues na unajua sasa yako Dream Nation, so itakuwa tricky kiasi kufikia. Tunajua lazima music ni professionalism. Before tuimbe naye lazima kuna mikakati ifanywe ndio tuimbe.
In the next 2 years unajiona wapi Sheddy?
Mimi najiona like Sheddy will be something big in the 254. Hata si 254, East Africa. Tutakuwa tunatesa airwaves sana. Leo ni kitu naambiwa sana na wasi wa K-Hood Kiembeni. Big shout out to people mazee. Wasi wananipa motisha mbaya.
Kando na kutesa, wakati utakuwa na financial progress, utasaidia nini jamii yako pengine? Ni kitu gani, mpango gani ambao unahisi utasaidia nayo jamii yako?
Maybe if I'll make it well into the industry na financial mambo zikiwa poa, I'll give back to the society. Kitu yenye amenipatia, love amenishow kunipush mazee, Sheddy boy wao. Lazima mimi pia at least ni wasanii kadhaa bana wa mtaani pale.
Kabisa.
Wasanii wadogo wadogo kaki na Complex G hivi. Kuna wasanii huko wako na talent.
Aha. Aha.
Wasanii wengi wako na talent huku, ni vile bado hawajapewa opportunity.
Yes, I love the confidence and everything you're doing.
That's what I'll do.
Na mimi hapa ndani ya Sambu Top Sound Show kila siku waga nasema inshallah Mungu akujalie na ndoto zako ziweze kutimia, kwa sababu we youngster, we gonna be stars, you understand. Hata mimi pale nipo I'm still dreaming, na pia wewe najua una dream, so let's make the dreams be valid, you understand.
Sure bro.
Social media handles zako, Instagram, Facebook, Twitter, anywhere you gotta be found.
Tuanze na YouTube.
Kabisa, twende YouTube.
YouTube Sheddy Curls, Instagram _sheddy.curls, Twitter it's Sheddy Curls. Alafu wapi tena sijasema?
Anywhere, Instagram umesema, tumesema tuanze na YouTube. Uko na gani? Platform zako unazijua? Unajua siku hizi ziko mingi, kuna TikTok, kuna Spotify, Apple.
Yeah, Spotify, yeah, TikTok Sheddy Curls, kila mahali Sheddy Curls. Jina kubwa Sheddy Curls, hadi Kiembeni Sheddy Curls, kila mahali hadi home, kabisa.
Okay, big up to DJ TK kama una watch show sasa hivi, big up to yeye, inatoka kwangu kwa sababu it's very good DJ kama wewe mwenzangu kuweza kupromote wasanii wengine, you understand. This is all about Sambu Top Sound Show, na ni show ambayo iko hapa kuweza kukuza vipaji, kuweza kukuzana sisi kama wenyewe vijana, kama ma DJ anyway. So kitu ambacho hatujakizungumzia ambacho ungehisi kukizungumzia, kwanza big up to your dad.
Big up to you daddy, big up to my mom, big up to family, big up to everybody, big up to K Hood. Bless up Maze 001. You ready now, you're rolling with the 254 King 9. It's a boy, Gafu Mada. Yeah, Luwazo Records. Yeah. Sheddy Curls, yeah, Sheddy, Sheddy, Sheddy.
Kicking it live on the ones and twos. You're in the mix with DJ Sweet K.